Mvua zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba mwaka huu wa 2019. Hata hivyo, katika maeneo ya mkoa wa Kagera tayari kuna mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo hayo. Hivyo tunatarajia kwamba mvua hizi zitaendelea na zitaweza kuungana na mvua hizi za msimu ambazo zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa maeneo ya mkoa wa Kagera mvua hizi zinaweza zikatumika vizuri kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwa ni pamoja na kilimo. Mvua zinatarajiwa kuisha katika maeneo haya ya ukanda wa Ziwa Victoria wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Januari mwaka 2020. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Wastani hadi chini ya wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya 4 ya mwezi Oktoba mwaka huu wa 2019. Mvua zitaendelea kunyesha na ni matarajio yetu kwamba zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba ya mwaka huu wa 2019. Pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, hasa maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Wastani hadi chini ya wastani. Na mvua zitaanza kunyesha wiki ya pili ya mwezi Oktoba mwaka huu wa 2019. Tunatarajia kwamba mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa maana ya maeneo ya kati, maeneo ya magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi, maeneo haya ni maeneo ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka na tunatarajia kutoa utabiri wa maeneo haya mwishoni mwa mwezi huu wa 9. Ni athari gani na ushauri gani basi tunaoutoa kwa maeneo haya ambayo yako kaskazini mwa nchi? Sekta mbalimbali zinatakiwa kuchukua utabiri huu na kuweza kuutumia katika sekta zao na uweze kutumika vizuri kwa manufaa. Na wananchi pia wanashauriwa kwamba waweze kufuata ushauri wa wataalamu ili kwamba waweze kutumia utabiri huu kwa manufaa. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, mifugo pamoja na wanyamapori. Maeneo ambayo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani ambayo ni maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, tunaona kwamba mvua hizi zinaweza kunufaisha uzalishaji wa mazao ambayo yanastahimili unyevunyevu mwingi ardhini. Wataalamu wa kilimo wanaweza wakatoa ushauri mzuri kwamba ni mazao gani ambayo yanaweza yakaoteshwa katika kipindi hiki ambacho tunatarajia kwamba unyevunyevu utakuwa wa kutosha ardhini. Hivyo wakulima wanashauriwa kufuata ushauri wa wataalamu, lakini pia waweze kuandaa mashamba na pembejeo mapema wakijiandaa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini maeneo yale ya Kagera ambayo tumesema kwamba tayari mvua zinaendelea kunyesha katika maeneo yale, ni vizuri kwamba wakaweza kuzitumia vizuri mvua zile ambazo tayari zimeshaanza kunyesha mapema, kama tulivyosema kwamba zitaendelea na kuweza kuungana na mvua hizi za msimu. Maeneo ambayo yanapata mvua za wastani hadi chini ya wastani ambayo ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini, tunatarajia kwamba katika maeneo hayo kutakuwa na upungufu wa unyevunyevu ardhini katika baadhi ya maeneo. Kwa yale ambayo yatapata mvua za wastani, uwezekano wa kuweza kuwa na unyevunyevu ambao ni wa kawaida katika ardhi utakuwepo. Niseme tu kwamba tutaendelea kutoa utabiri wa kila siku, siku 10 pamoja na mwezi, ambao utaonyesha vizuri ni maeneo gani hasa ambayo tunatarajia kwamba yatakuwa na upungufu wa mvua. Hivyo ushauri ambao tunautoa katika maeneo haya ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani ni kwamba mazao ambayo yatakuwa yameoteshwa au hata mazao ambayo yataoteshwa yanaweza kukabiliana na vipindi vya uhaba wa mvua. Ni vizuri pia wakulima wakapata ushauri wa wataalamu wa kilimo, maafisa ugani katika maeneo yao, ili kwamba waweze kujua kwamba ni mazao gani ya kuweza kuotesha, na pia waweze kujua kwamba ni wakati gani ambao wanatakiwa waweze kuanza taratibu zao za kupanda.
Kwa upande wa mifugo, tunatarajia kwamba katika maeneo haya ambayo yatakuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na upungufu wa malisho, lakini pia na maji kwa ajili ya mifugo pamoja pia na wanyamapori. Hivyo ushauri unaendelea kutolewa kuweza kutumia vizuri maji ambayo yatapatikana kwa nyakati zile ambazo kutakuwa na mvua, ili kwamba tuweze kuhifadhi maji yaweze kutumika wakati ule ambao kutakuwa na hali ya ukame. Tukielewa kwamba kupungua kwa maji, kupungua kwa malisho inaweza ikasababisha migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Lakini kama tukitumia vizuri mvua hizi, tukaweza kuhifadhi maji, tukaweza kuhifadhi malisho, basi migogoro hii inaweza ikapungua. Sekta ya nishati, madini pamoja na maji. Tunatarajia maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, kutakuwa na ongezeko la maji na kina cha maji katika mabwawa, lakini pia katika mito mbalimbali ambayo iko hapa nchini. Hivyo ni vizuri sekta hizi zikachukua hatua ya kuimarisha miundombinu ya mabwawa na pia kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha migogoro haitokei katika jamii, kwa maana kwamba tunajua kwamba endapo kutakuwa na upungufu wa maji unakuwa kidogo ni changamoto katika jamii, lakini tukijiandaa mapema tunakuta kwamba hali inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo maandalizi mazuri ni kuhakikisha kwamba tunavuna maji na kuweza kuyahifadhi ili kwamba tuweze kuyatumia wakati wa upungufu. Kwa upande wa mamlaka za miji, kuna uwezekano mkubwa katika maeneo yale ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani kutokea mafuriko na uharibifu wa miundombinu. Hiyo ni vizuri kwamba wakachukua hatua ya kuimarisha miundombinu ya maji safi pamoja na maji taka. Lakini pia hata katika maeneo yetu ambayo ni ya barabara, mitaro, tukahakikisha kwamba inazibuliwa vizuri ili kwamba maji yasije yakatuama na madaraja pia yakaweza kuimarishwa. Kwa upande wa sekta ya afya, katika maeneo yote ambayo yatakuwa na mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, lakini pia hata katika yale maeneo ambayo yatakuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani, kuna uwezekano wa kutokea magonjwa ya mlipuko. Tunafahamu kabisa kwamba wakati mvua zinapokuwa za chini ya wastani, kunakuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi ambayo inaweza ikasababisha hali ya magonjwa haya ya mlipuko. Lakini pia mvua zile za juu ya wastani zinaweza zikawa ni mazalia mazuri ya kama mbu hivi ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Kwa hiyo sekta ya afya ni muhimu kwamba wakaweza kuchukua hatua katika maeneo yote ya nchi, ikiwa ni pamoja na yale yatakayopata mvua za juu ya wastani, lakini pia na yale ambayo yatapata mvua za chini ya wastani.